Maji umemwaga.
Hapana, kulikuwa kuna mdudu. Mbona hujamuona mdudu alikuwa huko?
Mdudu? Kwa hiyo nikakuletea mengine?
Hapana, inatosha.
Ah, sawa.
Kweli wewe ni shujaa, yaani umethubutu kwenda kuoa binti wa adui wa baba yako.
Kwa mwanangu wewe shujaa. Kwa kabisa umeamua kwenda kumuoa binti adui ya baba yako. Na unajua kabisa baba yako Mzee Joka na mama Vijawa wana ugomvi mkubwa sana. Hivi haoni kama wapo unaenda kutengeneza tatizo?
Hapo hamna tatizo lolote. Ila wewe usichokijua huwezi kuelewa. Mimi ninachotaka kukifanya ni kutengeneza hizi familia mbili ziwe na maelewano mazuri. Kwa sababu kumbuka baba yangu na mama Vijawa wana ugomvi wa muda mrefu sana. Kiasi kwamba yani nikitaka kukusimulia ugomvi wao sijui chanzo ni nini mpaka leo hii. Sasa tutaishije maisha hayo? Na ndio maana nikaamua kufanya hichi ninachotaka kukifanya, kwamba kumchukua Avijawa ni kumuoa Avijawa ili awe mke wangu. Sawa, nitengeneze familia na Avijawa iwe katika upatanishi kwenye ugomvi wao katika hizi familia mbili, ni kuziweka sawa hizi familia mbili. Leo hii Avijawa akazae nje na mimi nikazae nje, uone kama kizazi chetu bado kitakuwa na bifu lile lile. Sasa mimi sitaki iwe hivyo, ili kizazi chetu baadaye kikaendelea na hili bifu, kwa sababu sisi tunaweza tukawa hatupo, kizazi kikaendelea na hili bifu. Sasa ya nini? Ndio maana nikaona bora nitengeneze hapa, kumchukua Avijawa kumweka ndani, ili nitengeneze hizi tofauti za familia hizi mbili ambazo zinaleta tofauti. Ila kwa wewe na wewe hamtonielewa nini namaanisha, lakini hichi ninachokifanya lengo langu ni hili, kwamba hizi familia zikae sawa. Sio, mmenielewa?
Kweli mwanangu, wewe ni kiboko, sio mamba.
Acha tuone anafikia wapi.
Sio nitafikia wapi?
Mimi nitaachana naye.
Yaani lengo mimi kufika pale ninapohitaji kufika ni huku napotaka kwenda. Yaani mpaka nione kabisa hizi familia zimekaa sawa. Na leo mtaniona mimi ni mpumbavu, ila ipo siku mtajua nilikuwa namaanisha nini.
We mzee, nadhani umenielewa. Mwambie kijana wako amuache mwanangu, aache kumfuatafuata binti yangu.
Hivyo mwanangu unajielewa kweli? Wewe hujitambui tena hujielewi. Hata mimi pia sihitaji kabisa mahusiano ya watu hawa wawili. Hasa huyo binti yako unasema Avijawa, aachane kabisa na kijana wangu. Sitaki.
Wewe ndio naona hujielewi. Hivi kwa akili zako timamu, kijana na binti nani anaanza kumtongoza mwenzake au nani anaanza kumfuatilia mwenzie? Yule ndo mshawishi, kamshawishi binti yangu mimi. Kwa hiyo naomba ukae na kijana wako mwambie sitaki amfuatilie binti yangu.
Hapo sasa nimekuelewa. Hilo linatuhusu sisi sote wawili. Mimi nitakaa na kijana wangu na wewe kaa na binti yako, tena mwambie aache asimfuatefuate kijana wangu. Kwa hiyo
Sasa kama unalijua hilo, hutaki binti yangu, ndio pakukaa na kijana wako kumuelekeza. Mkiendelea kunifuatilia nitawafanya kitu mtakayomuamini.
utatufanya nini wewe mwanamke?
Hujui nitakufanya nini eh?
Nini utanifanya?
Hujui nitakufanya nini? Sasa endelea kumfuata kijana binti yangu nyumbani. Mwambie kijana wako, mwambie.
Shorore, maneno ya mume wako kwa jinsi alivyoongea, mimi siwezi kukuruhusu wewe uende kwake. Huyu atabaki hapa hapa kwa sababu wewe maneno yako na kauli zako haziwezi mimi kunifariji kabisa niende huko. Yaani wewe na mke wako mchonde, ikitokea kutokea, huyu atabaki hapa kwa mjumbe, atakaa hapa mpaka nitakapoona usalama kati yenu wawili. Full stop.
Wewe unajielewa mjumbe kweli? Yaani mimi mke wangu nimwache hapa, wakati mimi nafahamu kabisa wewe una mke. Nikuachie mke wangu hapa inawezekana vipi? Hilo swali haliwezekani.
Sasa sawa, sina mke, lakini kwani kuna tatizo gani?
Wewe sikiliza, nyanyuka tuondoke.
Siendi.
Nyanyuka tuondoke, uende kwa nini?
Kwani ndani hakuna vyumba vingi? Kuna.
Hilo swala haliwezekani. Mjumbe, hilo swala haliwezekani kabisa. Yaani kama mke wangu atabaki hapa, ujue tutatokea ugomvi mkubwa kati yangu mimi na wewe mjumbe. Hilo swala haliwezekani hata kidogo. Na alafu mimi siogopi hao wagambo.
Shalom. Shalom. Tuheshimiane bwana. Naomba tuheshimiane bwana. Mimi hapa nimegewa mamlaka bwana. Sawa? Na kuheshimu, naomba uniheshimu. Kama mamlaka nimechaguliwa kwa mamlaka yenu na mmeniweka hapa, lazima tufuate sheria. Huyu mwanamke kwa kauli zako ulizoziongea siwezi kumruhusu huyu aje kwako. Huyu atabaki hapa. Mimi kama mjumbe nimeamua atabaki hapa mpaka nitakapoona usalama. Na kama utabisha, nitakuitia wagambo kuchukua kupeleka huko na kukupeleka huko akakupea adhabu za ajabu ajabu. Mimi naomba uende bwana. Nenda bwana.
Hivi dadangu, hata wewe nao unakubali kabisa huyu mjumbe hana mke hapa, alafu mke wangu mimi nimwache na yeye? Hilo swala linawezekana vipi?
Mimi ndio natoa mamlaka hapa. Kama mmenichagua, mmenipa kibali, basi acha sheria ifuate mkondo wake. Naomba usinipangie. Naomba uondoke, mke wako mwache hapa, ataishi hapa mpaka nitakapoona mambo ya kiusalama yako yanatokea, yamekuwa vizuri, mke wako utamchukua. Lakini swala kumchukua mke wako ende huko siwezi kuruhusu. Naomba uondoke, tuheshimiane.
Sawa, mimi naondoka, lakini kitakachokuja kutokea tusilaumiane mjumbe. Kumbuka mimi ndo tumesababisha sisi ukakaa hapo kwenye hilo swala la wewe kuwa mjumbe.
Wewe uende kwako, sawa? Nenda kwako.
Sawa, wewe unachukulia cheo chako na si unatutishia kwa sababu kuna wagambo. Sawa, mimi naondoka. Mke wangu, wewe umeamua kubaki hapa.
Nabaki hapa. Nenda kwa wewe siambilikia.
Asambili asiende. Wewe uende kwako, sawa? Nenda kwako.
Yaani napangiwa hata sehemu ya kwenda. Napangiwa hata sehemu ya kwenda. Yaani kwa Siambiliki nisiende kwa mipango ipi? Wakati unafahamu kabisa yule ni mjane, anataka kusaidiwa. Eh?
Unajua kumbe mjane, tatizo lako mbona unalijua? Yaani alikuruhusu, sheria alikuruhusu utembee na wajane nani?
Natembea naye.
Nitakuchukulia maaskari waje kukukamata, kwa hiyo nenda kwako.
Mjumbe unanitupa.
Sikiliza. Sikiliza.
Mjumbe unanitupa.
Ulipofikia hapo sasa naona kama unataka kuwanyanyapaa wajane, sio unataka kuwanyanyapaa wajane.
Tembea na jane maana.
Ha.
Sawa.
Mume wako vipi huyu?
Mimi naondoka.
Eh?
Ila kitakachokuja kutokea tusilaumiane. Wewe umelizika kubaki hapa.
Kwa hiyo unataka kutishia dola?
Nenda huko.
Vipi mume wako huyu?
Avijoa, pole sana mwanangu, kwa sababu nakuonea huruma, tena nakuonea huruma sana kutokana na lile bomu unaloishi nalo mle ndani kwako. Hivi hutambui kama unaishi na bomu ndani? Na ogopa inaweza likakufyatukia muda wowote.
Ndani kwetu tunaishi na bomu. Bomu gani hilo baba? Maana mbona ndani kwetu sisi hamna bomu?
Oh. Bomu si lingine mwanangu. Bomu ni mama yako mzazi. Lile ni bomu na muda wowote litakuua. Kama unaweza, ni heri ukamwanza wewe, la sivyo wewe utakuwa hatarini. Ila leo mimi nakwambia, sio chunga ni mboga ya uchungu peke yake, hata figiri pia ni ya uchungu. Kuwa makini na hilo. Mimi naondoka, ila tambua haya unayafanya, fanya kwa umakini mkubwa, afu badilika. Kaa mbali na hilo bomu lako, litakuja kukuletea shida. Kwaheri.
Nisikilize wewe kijana, naomba ukae mbali na binti yangu. Sijui unanielewa. Usinitie magharibi ya moyo, mwezi kuzamia mashariki. Sawa? Soma inama inama hapa. Unanielewa ninachokwambia?
Lakini mama, mimi sina nia mbaya na mwanao. Mimi lengo langu kuleta familia sawa. Na ndio maana nataka niwe na mwanao. Na pia mwanao nampenda sana na tunapendana zaidi mama.
Mwangalie sura yake jinsi ilivyo. Wewe unaweza kuweka familia yangu mimi sawa? Unaweza kuweka familia yangu sawa? Nisikilize kijana, nikwambie. Endelea kumfuata binti yangu. Kitakacho kupata mwezi utawakia juu ya utosi wako Nyota zitawaka juu ya miguu mwako. Sijui unanielewa. Mwangalie vile na sura yake mbaya na heshima yake mbovu na kofia lake.
Jamani, Kiwalole shoga yangu, mambo.
Nyo, unamsalimia nani? Mtoto mchawi kama mama. Umesikia na shida salamu zenu muone mtoto mdogo kufuata mambo watu wazima tu. Chawi kubwa wewe.
Leo Kiwalole amepatwa na nini? Mimi Kiwalole najua mimi sio hivi, alafu hayupo hata hivi. Ama kweli sio kila siku Jumapili, lazima tu kuna Jumatatu, kuna Jumanne. Kwa hiyo siku zote hamna siku ambazo hazifanani. Kwa kweli nahisi leo yuko vibaya huyu, hayuko sawa, kuna tatizo.